Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Kuna kitu nataka niongee. Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanajiona hao ndio special. Nafaa wapange watu hii Nairobi. Nataka niambie Gaucho. Jana mimi nilikuwa na Wamunyoro. Na kitu ya kwanza sio wanafikiria ukikutana na kiongozi amekupea pesa mingi sana ama umeenda kwa sababu ya pesa. Kukutana na mtu unaweza kutana na yeye mpige picha venye ulipiga hivyo ni post, kwa sababu Wamunyoro ni public figure, ni mtu ambaye alikuwa deputy president na wakamuimpeach, sasa yako nyumbani ako na chama yake. The same time nikakuwa na Jimmy Wanjigi ambaye pia watu wanamjua. Jimmy Wanjigi ni mtu, ni tajiri, ako na mali zake. Nataka niambie Gaucho, si kila siku natishia watu. Mimi kama Nuru Okanga nimeamua kukaa upinzani. Nataka kila mtu anielewe. Mimi kama Nuru Okanga nimeamua kukaa upinzani. Na nataka niambie Gaucho na Jarosoja, nyinyi watu wawili kutoka Nyanza. Nimeona mkinikejeli sana mpaka Jarosoja akapost. Gaucho ananiambia, oh, Raila Odinga amenijengea nyumba. Oh, Oscar Sudi alinipatia 700, nimekula, nimemaliza, nimerudi kupiga kelele Jacaranda. Mimi nauliza Gaucho, wakati wewe uko kwa hii government unapata pesa, huwa unapea nani? Unapeanga nani pesa? Kwa sababu wakati tulikuwa kwa maandamano last year, tulihangaika sana kwa maandamano, tulipigwa tear gas, tukafanyiwa kila kitu. Uliniambia ya kwamba kwa hiyo simu ulinipigia ukaniambia ati wewe baba Raila Odinga alikuambia usupport hii government. Mimi baba Raila Odinga ni rafiki yangu, nampenda sana kama mwalimu wa siasa hii Kenya. Na mimi hakuna mahali naweza kosea Raila Odinga. Mwenyewe hajai niambia, juzi tumeongea na yeye, hajai niambia mahali popote Nuru Okanga support hii government. So mimi ni choice yangu kuamua ni support upinzani, kwa sababu saa hii kusema ukweli ground nayo imeoza. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Na mimi nataka niambie Gaucho na Jarosoja, kila mtu hapa Nairobi, Gaucho hakuna siku unanilipianga school fees ama unanilipia rent. Mimi najitegemea. Na Gaucho, mimi nataka nikwambie, usifikirie wewe ndio utapanga watu hii Nairobi. Mimi nataka nikwambie ukweli. Nimeona video nyingine ukisema ya kwamba ati venye Gachagua alisema mambo sijui ya vita, ati mko tayari kupigana. Nataka niambie Gaucho, piga siasa ile inaweza kukusaidia. Piga ile siasa ukijua siku moja baba Raila Odinga anaweza toka kwa hii serikali aingie mahali huku tarajia. Sijui utaambia nini watu. Hiyo ndio mimi nashindwa kwa wale watu wanajipiga kifua saa hii kwa sababu baba hapo kwa government na mimi nimeamua kukaa upinzani. Makosa yangu iko wapi? Kwa nini mnanifatafata Gaucho na Jarosoja? That is my question. Kwa nini mnanifatafata mpaka Gaucho alisema nitapewa sumu? Kwa nini mnaona mnanifatafata mimi? Ni nini mbaya kati ya Gaucho na Jarosoja? Nimewakosea nini? Mimi kwenda kupiga picha na Wamunyoro na kukutana na Jimmy Wanjigi, nimewakosea nini? Ni nini hiyo kubwa nimekosa? Wa Kenya, nimekosa nini? Ama Gaucho na Jarosoja, makosa yangu kubwa iko wapi? Hii pesa yenye Gaucho anashinda akisema 700 700, mimi wakati Oscar Sudi amenipatia pesa, hajaniambia ni support government. Aliniita kunisaidia. Na mimi akanitumia pesa na mimi nashukuru. Nyumba yenye Gaucho anashinda akilalamika ati Raila Odinga amenijengea nyumba, hakuna mtu ajui Kenya mzima Mheshimiwa PK Salasya ndiye alinijengea nyumba. Hakuna mtu ajui Kenya mzima. PK alienda paka nyumbani, akanunua mabati, akanunua miti, akaacha pesa ya watu wa kupikia chai na nyumba ikaisha. Mimi Raila Odinga nampenda kwa sababu pia hiyo nyumba kuna pati baba amechangia upande wa simiti. Nilimpigia simu nikamwambia baba, nataka nipige rough cast na akanisupport. Mimi nataka niambie Gaucho, tafadhali.
Wachana na maisha yangu. Wachana na maisha yangu kabisa. Hii kusupport Ruto, wewe una support kwa sababu Ruto anakupea pesa. Na mimi kama nimeamua kusupport Natembeya, Eugene Wamalwa, Wamunyoro, Kalonzo na hiyo timu yote wakina Matiang'i wako upinzani. Wakinipea pesa, shida yako iko wapi? Hata kama nilipewa na Wamunyoro pesa, ni nini nakuuma Gaucho na Jarosoja? Nimeona mmepost. Na mkitaka kujua nyinyi ni watu ambao pia hamuna future kwa hii nchi. Nyinyi ni Wajaluo wawili mnakutana kupiga Mluya. Hiyo ni vita ya Mluya na Mjaluo direct. Kwa sababu Gaucho ni Mjaluo, Jarosoja ni Mjaluo. Na hao ndio wananitishia tu kwa sababu gani nimeenda kwa Wamunyoro. Mimi nimeenda huko kwa sababu Wamunyoro ako upinzani. Mimi niko upinzani. George Natembeya yule anasumbuliwa ako upinzani. Eugene Wamalwa ako upinzani. Gaucho hautakuja kunipanga. Mimi sipangwiwi. Mimi nataka niambie Gaucho na huyo Jarosoja huyo sijui ni nani. Tafadhali kila mtu afanye kazi yake. Juu hakuna mtu ameleta mwingine hii Nairobi. Mimi hata sikuwa najua Gaucho. Mimi sikuwa najua Jarosoja. Tafadhali wachaneni na mambo yangu na mimi nifanye vitu zangu, nyinyi msupport hiyo government, mimi ni support upinzani. Kwa sababu hakuna mahali katiba imeandika ati sasa venye baba aliingia kwa government timu yake yote iingie ndani. Babu Owino ako upinzani. Orengo ako upinzani. Orengo alikutana na Wamunyoro. Pia Gaucho ulipigia Wamunyoro, ulipigia Orengo kumsomea venye ulinisomea jana ama venye ulinitishia jana. Bwana Gaucho, mimi nakwambianga kila siku, usione uko kwa hii government ufure sana. Huwezi jua ni nani ataingia next after Ruto. Hawa wananchi unaongea unatusitusi hawa, unatusi kila tribe. Kuna wakati unahitaji hawa watu. Sasa kama wewe hata hauna kiti yoyote na umefura, ukipata MCA, si utaua watu wengi sana. Nataka niambie Gaucho na Jarosoja, please leave me alone. Fanyeni vitu zenyu kwa serikali, mimi nifanye vitu zangu kwa upinzani. Na hiyo ndio stand yangu. Hamwezi nitoa hapo. Mnasema ati mimi sina msimamo, ati sijui nimekula pesa Oscar Sudi, sijui nitatoka huko nikuje ODM. Kwani wakati hizi miungano zinatengenezwa 2022, Eugene Wamalwa alileta watu wake wa DAP. Martha Karua alikuwa na chama, Kalonzo alikuwa na chama ya Wiper. Kwani hawa watu wote hawa vyama zote wote walikuwa kwa ODM? Wote hawakuwa kwa ODM. Kila mtu inafaa kuwe mahali ana stand. Kwani hii ODM mnashinda mkinitishia kila saa kila saa, mnanitisha na ODM na ODM. Kwani hiyo ODM kama mbunge wangu mwenye anatoka Matungulu wa ODM, kwani hiyo ODM ni ya Gaucho na nani na Jarosoja? Hii ODM ni ya Wajaluo peke yake. Msifanye mwanze kuleta enemy ya chama. Mimi nimeenda pale nimesema msikize ground, na nilikuwa Wamunyoro jana na siogopi, na kila mtu aliona, na mimi niko upinzani. Msinisumbue. Wacheni kunitisha na mambo ya ODM Gaucho bwana. Msinitishe na mambo ya ODM. Ati wewe unakula huko na unakuja tena kwa ODM. Msinitishe na mambo ya ODM bwana. Mwenye ODM ni Raila Odinga. Huyo ndio nilisema anaweza niambia nisikie. Lakini hizi takataka zingine kama wa Gaucho na hii Jarosoja hamwezi niambia kitu. Ati mtanipea sumu, sijui mtaniua. Kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukufa? Mimi sipakani na Gaucho shamba. Mimi natoka Western, Gaucho natoka Nyanza. Kwa nini nyinyi Wajaluo wawili Gaucho na Jarosoja mnanitukana tu juu ya kwenda kwa Wamunyoro? Wachaneni na mimi kabisa. Wachaneni na mimi kabisa. Kila mtu ako mrengo yake. Kila mtu ako mrengo yake. Tafadhali, kila mtu akuwe mrengo yake. Mimi nasema Kenya mzima naisikie, Nuru Okanga niko upinzani. George Natembeya, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Wamunyoro, timu yote ile iko upinzani, tuko na nyinyi hapo. Msikuja hapa kunitishia. Mimi si mjinga. Thank you very much. God bless you.